Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina Zari the Boss Lady bana, amefika nchini Tanzania salama na salimini. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika nchini Tanzania akiwa salama. Lakini Zari bana, baada ya kufika nchini Tanzania ameweza kuzungumza mambo mengi sana, ameweza kufunguka mambo mengi sana, na sisi tumependa tuwasogezee kila kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza baada ya kufika nchini Tanzania. Moja ya kitu ambacho amekizungumza baada tu ya kufika ni kuhusu mme wake kipenzi, ni kuhusu mme wake mtarajiwa Shakibi, au watu wengi wanapenda kumuita Firstborn. Moja ya video ambayo Zarina ameweza kuzungumza ni amezungumza kuhusu mahali ambayo alimtolea Shakibi. Zari the Boss Lady amekiri na kusema kwamba alimuomba msahafu tu na wala sio pesa. Yaani alimuomba msahafu tu ndo mahali ambayo Zari the Boss Lady ametolewa na Shakibi. Lakini aliendelea kuzungumza mambo mengi na kusema kwamba anamshukuru Mungu kwa kuendelea kumbariki, biashara zake zinasonga, watoto wake ni wazima. Amemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Video yenyewe ambayo Zari the Boss Lady amekuja na kuzungumzia mahali ya mume wake ni hii hapa.
Me, I think right now ukiangalia mimi, I've had everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimuomba tu Kurani. Wallahi, nilimuomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui so Kurani, and I was like, wow, ye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like, yes. So he bought me one.
Kuna kipindi Taka mahari kabisa.
That's it.
Nafikiria umeitazama moja ya video hii hapo ambayo Zari the Boss Lady ameweza kufunguka kuhusu mume wake bana. Jambo la kushukuru kweli. Bahati kama hiyo bana mimi ningeipata, da, mbona raha sana jamani. Unapata mwanamke ambaye anakuja anakuambia da, mimi niletee msahafu. Msahafu ambao ni Qur'an. Kwa Wakristo, kama ni wewe ni Mkristo, ukipata mwanamke wa Kikristo anakuambia niletee Biblia tu. Biblia nadhani inauzwa kama 10,000 na ngapi. Mwanamke huyo bana anakuambia mimi niletee msahafu, mimi niletee Biblia takatifu, yani mimi niletee maandiko matakatifu ya Mungu, basi itakuwa ni mahali yangu. So wengine unaenda anaomba milioni 10, milioni 5. Da, kwa Zari the Boss Lady yenyewe yeye sio hivyo. Zari the Boss Lady yeye ametaka tu msahafu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameendelea kumbariki, maisha yake yanaenda vizuri, anaendelea kuwa bilionea, biashara zinaenda, watoto ni wazima. Da, ni jambo la kumshukuru kweli Mwenyezi Mungu kama ambavyo Zari the Boss Lady anafanya. Sasa maoni yamekuwa ni mengi baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka hayo baada ya kufika nchini Tanzania. Sasa hebu acha tupitie maoni ya watu mbalimbali, na wewe ninakusii uandike maoni yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba eti mahali ni mahali, wenzetu hata lugha yetu ya taifa ni shida jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba madhara ndoa imepita hiyo, ni makubaliano ya mwanamke, ikiwa kama hataki kitu kikubwa ni ndoa, acha kuzini tu, ala awafanyie wepesi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini huyu sio mtoto kihivyo jamani, ukweli usemwe. Huyu ni mtoto jamani, Shakibi ni mtoto mdogo kwa Zari. Ni kweli ukiangalia umri, ukiangalia balance ya umri wa Zari na Shakibi wanazidiana ni miaka 10 na wanazidiana miaka 10 na, kwa sababu Zari ana 42, huyu nadhani ni 20 na ndio maana unaambiwa wanazidiana 10 na, wanasema huyo ni mtoto kinomanoma.
Lakini huyu akaja akasema kwamba sajali ya mdomo imemharibu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajahangaika ndugu. Ukijaliwa na Mungu mlipie Zari hata tamaa ya hasira safi sana. Yani hana tamaa, alimaanisha hapa hana tamaa ya maisha, safi sana. Mwenyezi Mungu akisha kujali, Mwenyezi Mungu akikubariki, usijifanye wewe ndo wewe, usijifanye wewe umeyaweza sana. Wajali hata ambao hawana. Ni kweli kwa Zari alichokifanya kwa Shakibi ni sawa kabisa, kwa sababu anamzidi umri, anamzidi pesa, anamzidi kila kitu. Ndio maana ilifika mahali akaamua kuomba tu, mimi bana nipatie msahafu tu unanioa kabisa, kwa sababu mimi nakupenda na wewe unanipenda. Sio kwamba sio unakutana na wazazi mmependana, lakini kikwazo kinakuwa ni wazazi, kikwazo kinakuwa ni mahali unatoa wapi mahali ya kuweza kumuoa binti huyo, kwa sababu unaenda kuwa mzazi anakuomba mahali hiyo da he, kama unamnunua jumla jumla jamani. Lakini kwa Zari yeye imebidi tu amuombe msahafu, aseme mimi bana nipatie msahafu tu unanioa. Zari the Boss Lady amefanya jambo la maana sana. Watu wameendelea kumpongeza na kusema kwamba Mwenyezi Mungu akikubariki, wewe rudisha shukrani zako kwa kuwasaidia watu ambao unawaona, unawapenda na unaona kabisa huyu hawezi, nikimwambia mahali hii hawezi kuitoa, kwa nini nisifanye hivi? Kwa sababu tu ninampenda. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.